Ananiambia babu yangu kuhusu bwana mmoja wakati ule wa nyuma kabla ya masaa ya kafyu, alipita mjini wakati wa usiku, sijui akitoka wapi, akiwa ndani ya gari lake kubwa lenye vioo vya giza. Akapita mitaa ya kati. Kupita kidogo akaona kundi la watu mabanati wamesimama sehemu kama ambao wanasubiri kitu hivi. Basi yule bwana akajaribu kuteremsha kioo cha gari lake ili aweze kutazama vizuri, aone kama ni kweli ama ni macho yake yanamhadaa. Basi kabla kufikisha macho akasikia hani. Basi kushtuka kidogo hivi, dirishani wamejaa wauza asali tofauti tofauti. Akaangalia kwa macho, mwisho akasema a, sitaki asali. Akakanyaga gia akaondoka na gari lake. Mbele kidogo akasimama, akasikia switi. Basi kidogo kufungua dirisha hivi, wamekuja wauza pipi na peremende aina tofauti tofauti. Akatazama na macho akasema a, akaondoka. Kona pale kidogo akasikia bebi, akasimama. Kusimama hawakuja wengi, walikuja wawili watatu na watoto wao migongoni, wengine watoto wachanga walikuwa bado wananyonya. Basi akaona hapa hakuna chochote alichokuwa akikitaka, si hiyo asali wala si hizo peremende. Akatia gari yake moto akaondoka. Hata wewe atafakari hayo.